Amelizungumzia pia kwenye mkutano wake na wanahabari ambao alizungumza. Kuna mambo mengi lakini moja moja tutajaribu kuwakumbushia kile ambacho kilitokea.
Sana.
Sasa hapa ni kuhusiana na wale ambao watashindwa kutumia vyumba rasmi vya kubadilishia nguo kwenye mechi za ligi kuu ya NBC msimu wa 2026-27. Sio mambo ya adhabu ya pesa tena. Safari hii watakwenda kukatwa pointi 5, yani kwenye msimamo ule kama una alama 30 unakwenda kukatwa alama 5 na unabaki na alama zako 25. Tukasikie kwa uchache kile ambacho Rais Wallace Karia amekizungumza kabla sijazungumza na ndugu zangu hapa kina Juma Shabani.
Mambo mengine ni kanuni ile iliyokuwa inahusu sijui watu wameenda jumba la dhahabu nini. Ile kanuni tumelaumiwa kwamba imerudiwa sijui nini, imerudiwa ni msimu mmoja. Ni msimu mmoja, hauwezi kukaa baada ya mechi tukatengeneza kanuni. Sasa hivi tumetengeneza kanuni. Kanuni nadhani imerudiwa, adhabu mbalimbali za hela zimewekwa, lakini pia tumekubaliana kwamba tunanunua vifaa. Kuna vifaa vya kudetect harmful gases. Tutanunua vifaa hivyo, vitakuwa vinatumika kwenye chumba. Mtu akikataa kuingia kwenye chumba, tutapima, tukiona kwamba hakina matatizo, mechi itaendelea, matokeo yatabaki yale yale, lakini tunachukua pointi 5 kwenye mfuko aliona. Kama hana pointi 5, tutaanza na minus. Hilo tumeliweka hivyo. Tumewaita viongozi wale, wameitwa ili kuweza kupata kwa nini wanafanya na wanarudia. Wameeleza na tumechukua. Kilikuwa ni vikao vizuri kabisa, vimetupa mwanga. Kweli kuna vitu vinafanyika, ingawa pale tulishindwa, huwezi kuvithibitisha kwa sababu hatukuwa na vifaa hivyo, lakini pia basi unatoka nje kabisa. Lakini pia tumeuliza ukaguzi unafanyikia wapi. Kuna vitu vingi tumehakikisha kwamba angalau taratibu zifuatwe. Na tulijaribu kuangalia kama walikwenda kweli, mwamuzi angekwenda kaenda kuwakagua huko kwenye jumba la dhahabu, tungeruka na. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavirekebisha. Na jamani, kanuni duniani, sheria zimetengenezwa kwa ajili ya matukio. Linapotokea tukio ndio linatupeleka kutengeneza, na ndio maana kila msimu tunapitia kanuni, tunarekebisha, ingawa mwaka huu kanuni zimerekebishwa kwa kiasi kikubwa sana.
Naam, ni Rais wa Shirikisho la Kabumbu Tanzania TFF Wallace Karia akizungumza kuhusiana na kanuni hiyo mpya ambayo itakwenda kutumika rasmi kuanzia msimu 2026-27. Juma, kulingana na hiki ambacho amekizungumza rais, hii adhabu ambayo itakwenda kutumika msimu ujao, lakini pia kulinganisha na kile ambacho kimejitokeza kwa msimu uliopita kwa hawa ambao hawatumii vyumba rasmi vya kubadilishia nguo kwenye mchezo husika, unadhani ni adhabu ambayo ama ni kanuni ambayo inastahili kutumika?
Naam. Bahati nzuri Latifu ulikuwa pia sehemu ya vipindi vya nyuma. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa Mkenge hapa nikasema kabla hizi adhabu ambazo zimekuwa zinatoka wangekuwa wanawaita kwanza wahusika, wanajaribu kuweza kukaa nao na kuweza kuwauliza.
Alisema wamezungumza.
Yes, ambapo Mkenge alikuwa anakataa. Hoja ya Mkenge ilikuwa ni kwamba kwa nini kabla ya mechi wakavalie kule alafu half time tena waje waingie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, si ndio? Mimi nikamwambia hapana.
Hivi half time huwa wanaingia ndani?
Kwenye mechi ya mwisho half time waliingia pale, na ndio maana hata rais wa shirikisho Bwana Wallace Karia alizungumza akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo pia vinatakiwa kabla ya mechi, si ndio, ni mwamuzi kwenda kuwakagua wachezaji husika ambao wanaoingia kwenye upande wa hiyo mechi.
Kwa mechi.
Akasema kama na wao wangeingia kwenye mkumbo wa kwenda kuwakagulia kule, ina maana wao wangekuwa na adhabu kubwa zaidi kuliko timu. Kwa hiyo sasa sijui mwamuzi alikuwa anapata nafasi ya kuwakagulia wapi, kwa sababu lazima mwamuzi lazima aweze kupita kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuwakagua wachezaji.
Kwa maana hiyo hawakukaguliwa kwenye hizo mechi bila shaka, si ndio?
Inawezekana pale kwenye zile sehemu za kuingilia kabla hajaja uwanjani, inawezekana labda ndo alipita kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuwakagua. Lakini ambacho mimi nimekipenda katika hii situation ni kwamba baada ya kuwaita wameenda kuwauliza nini changamoto, kwa sababu kosa limejirudia mara ya kwanza, faini ya milioni 30, si ndio?
Kosa limejirudia mara ya pili, faini ya shilingi 100, si ndio?
Milioni 100.
Imebidi wawaite sasa baada ya kuona pia na reaction za watu wengi. Sisi mwanzo tulikuwa tunachukulia kwamba Young Africans ni kama vile wanataka kuidogosha nini taasisi ya TFF, kwa maana ya kwamba mchango wa kwanza wa shilingi milioni 30 waliuchangia mashabiki, na tuliona tu ni zoezi ambalo lilienda kama almost kama siku 2-3 likawa limeshafanikiwa.
Siku mbili tatu.
Kwa hiyo hii imekuja mara ya pili tena, ambapo naamini klabu kama klabu ndio imeamua kuweza kufanyaje, kuweza kutoa pesa hizo. Sasa ukija kwenye muktadha mwingine ni kwamba mimi nilikuwa natamani kuona hawa viongozi wanaitwa waende wakaulizwe nini changamoto, nini sababu za wao kwenda kuvalia nje, alafu baadaye wanakuja kucheza hiyo mechi husika. Na uzuri Wallace Karia amezungumza kwa uzuri sana, anasema kwenye kile kikao kilikuwa ni kikao kwa ajili ya kujenga. Wameleta Young Africans hoja zao na hao wamepokea kama sehemu ya shirikisho, kwa sababu ukiangalia kati ya Yanga pamoja na TFF, TFF anabaki kuwa kama baba wa mpira wa Tanzania, si ndio?
Ya kurekebisha.
Hawa vilabu vingine kama Yanga, Simba, Azam pamoja na timu zingine zinaakti kama sehemu ya watoto wa hii federation. Kwa wao kama wazazi wamepokea kile ambacho wameenda Young Africans kwenda kukiwasilisha, na hapa mwenyewe amezungumza, amesema kwamba ni kweli walishindwa kuthibitisha uthibitisho wa nadharia, kwa maana ya kwamba uthibitisho ambao unaofanyaje unaoonekana, lakini wamekuja na solution nzuri, kwa maana ya kwamba kuja na vifaa ambavyo vitakavyokuwa vina detect hali halisi ya kile chumba. Kama wakiona kwamba hali sio nzuri, wanaweza wakatoa nini option nyingine, labda valieni, labda wanaweza wakatafutia kieneo kidogo, lakini isiwe mazingira ya kuvuka ule uwanja kama ambavyo walikuwa wanafanya nani Young Africans.
Yanga. Kwa upande wako Muksini, ni adhabu ambayo inatosha sasa kukatwa alama 5, kwa sababu pesa ilikuwa inaonekana ni jambo la kawaida ambalo liko ndani ya uwezo wa klabu, milioni 30, milioni 100, sasa hivi ni alama 5.
Binafsi kwenye alama nadhani ndio kitu pekee ambacho watu walikuwa wanakisubiri kuona kikifanyiwa maboresho kwenye kanuni kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Na si Yanga tu katika msimu uliopita, kama sio uliopita si nyuma yake, hata Singida uwanja ule ule walishawahi kuvalia nje.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona namna yani kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea.
Na wakatoka kinyume nyume pale.
Kwa hiyo naamini hata jana kama umemsikia vizuri president ni kwamba kanuni haiwezi kutengenezwa katikati ya msimu. Lazima ligi iishe, wachukue mapendekezo, wao wanapa kuboresha, na ndivyo ambavyo inapaswa kuwa.
Mambo yatokee.
Na jambo jema ni kwamba wamefanyia kazi, wamewaita watu wote. Bila shaka ni watu wote wa vilabu lazima walikuwepo kwenye hicho kikao na wamezungumza kwa pamoja, wamefikia mwafaka. Alama 5 kwangu naamini ni bora zaidi kuliko hata angeweka milioni 500, 600, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji hivi vitu vipungue ambavyo ni kama vinaidogosha wenyewe wanaweza kusema kwa msemo wa utani ligi yetu, kwa sababu sasa hivi kwa mfano ikitokea timu imekatwa alama 5, tuchukulie mfano ndio ingekuwa msimu uliopita, manake alama 10 kwa Yanga, automatically bingwa angekuwa sio Yanga tena. Kwa hiyo nadhani hapa kinachokuja kutokea ni sasa ni wao wenyewe sasa kuamua kukatwa alama 5 au wakacheze hivyo hivyo. Lakini pia sasa shirikisho limeweka wazi kwamba kuna namna wamenunua vifaa ambavyo vitakwenda kuthibitisha kwamba kuna shida humo ndani kwenye vyumba. Sasa ndo tunasubiri kuona hivyo vitu vikifanyika, manake ligi inakwenda kuanza kesho kutwa, unajua Latifa. Baada ya ligi kuanza hatutegemea mambo kujirudia rudia tena. Kwa hapa sisi tusubiri tuone kwamba ni kweli vitu vinakwenda kufanyika kama ambavyo kanuni inaelekeza. Na jana ukimsikia, yani ukimwangalia ile tone ya president, ni msimu ambao hauhitaji tena maelezo mengi, na ameshaweka wazi kama una 3 ukikatwa 5 manake tunakudai sisi 2.
2 za kulipa.
Utatafuta wapi ndio ujue, utajua wewe mwenyewe.
Mimi
Sema mi nilikuwa na kitu kimoja, kwa sababu alama 5, kwa nini isingekuwa point 3? Kwa maana ya kwamba zile ambazo wewe unazipambania ikitokea umeshinda ndio hizo ambazo utakazo kwenda kufanyaje?
nadhani ni kukomesha kabisa.
Lengo ni upate uchungu, kwa sababu unaweza ukapiga mahesabu 3 sometimes mwingine
Hata 3, sababu 5 ujue nyingi sana.
Yaani hiyo ndo ili kupata uchungu kwamba hilo jambo lisifanye.
ndio hivyo.
Hiyo ni kama kemeo.
Ehe, yes.
Kwa sababu sidhani kama kuna timu ambayo itakubali kukatwa alama 5. Japo kuna comments ambazo sio nzuri niliona wanasema TFF inaweza kweli kuwakata Yanga alama 5.
Kizembe.
Zilikuwa nyingi sana.
Sasa kwa nini ishindikane?
Sasa unajua msimu uliopita ilikuwa ni ngumu kwa sababu hiyo kanuni haikuwepo.
Yes.
Yaani kanuni ilikuwa inaelekeza usipovalia kwenye vyumba ni adhabu kwamba ya kutozwa faini.
Na uzuri viongozi wenyewe ndo wamepitisha.
Na ndio maana Yanga alitozwa faini ya kwanza, alivyoonekana amerudia faini ikawa kubwa zaidi.
Ndio. Sasa hapo ambacho nilichokuwa nakitamani mimi, ambaye hatovalia mule, si ndio? Anakatwa pointi ngapi?
5.
Pointi 5. Na ikitokea wao wameenda kufanya uchunguzi, na wakaona labda vyumba vya kubadilishia nguo havipo kwenye hali nzuri, timu mwenyeji naye adhabu yake inakuwa vipi?
Sa nzuri. Mwenyeji
Kwa sababu mwisho wa siku tusiangalie tu upande mmoja tu, si ndio? Tuangalie na tatizo, yani kiini cha tatizo kimeanzia wapi.
Ni nini?
Kama kuna sehemu ambayo tumekuta kuna hiyo hitilafu, hatuwezi tukaanza tu na huyu wa pili, lazima tuweze kuanza na huyu wa kwanza.
Na huyo wa kwanza
Kwa hiyo kama amezungumza vizuri, amesema wataziprint hizo sheria ambazo na kanuni ambazo wameziweka kwa ajili ya msimu huu, lakini natamani na katika hilo pia kuwepo kuna hilo kwamba ikitokea kweli kuna hilo tatizo, hata kama hii timu mgeni hawajaenda kuvalia nje ya uwanja, si ndio? Je, kwa huyu ambaye amesababisha hilo tatizo na yeye anachukuliwa adhabu gani?
anapata kitu gani? Nadhani
Swali zuri sana.
uzuri rais ni msikivu sana.
Yes.
Na ameweka wazi jana namba yake inapatikana, mtumie message tu.
Kwa hiyo anaweza tunaweza tukamtumia.
Lakini sio baadaye umeanza kuzungumza ndo unamtafuta.
Hapana.
Ushaanza kuzungumza.
Sasa mbali tu na hiyo kanuni ya kukata alama 5 kwa msimu ujao kwa timu ambayo haitabadilishia nguo kwenye vyumba rasmi, lakini pia rais alikuwa na ya kuzungumza kuhusiana na vijana ambao inabidi wapate nafasi kwenye hizi timu zetu hasa ambazo zinacheza ligi kuu, kwa wale ambao tunasema ni vijana wa under 20, under 17, ili kuweza pia kukuza vipaji vyao zaidi, lakini kuweka kwenye nafasi nzuri. Kwa hiki pia Juma, kinakwenda kusaidia vipi timu yetu ya taifa? Kwa sababu tumewashuhudia vijana kama ambao wameitumikia Serengeti Boys, unakuta wakipata nafasi kwenye hizi timu hawachezi. Misimu miwili mitatu unaanza kujiuliza hivi yule fulani yuko wapi siku hizi, kwa sababu tu hawapati nafasi.
Taifa bado inahitaji wachezaji wengi sana, si ndio? Nimekuwa nikiona baadhi ya waandishi wakiingia kifua sana wachezaji wazawa kwa maana ya kwamba wathaminike, si ndio? Kitu pekee ambacho huwa nakiona, value hautengenezewi na mtu. Value unajitengenezea kwanza wewe, si
Mwenyewe
Wewe mwenyewe.
ndio? Ukishajitengenezea hiyo value ndio inaenda kwa upande wa watu sasa kwamba huyu bwana standard yake ni hii. Na ndio maana kama kuna kitu ambacho Mwakinyo amekuwa anakipigania sana ni thamani ya mabondia wa Kitanzania. Huwa yeye anajisema kwamba si aina ya mabondia ambao nipige nikale, si ndio? Baada ya kushinda pambano, hilo pambano linaenda kubadilisha nini maisha yangu? Baada ya kuruzi hilo pambano, kwa sababu ukiruzi haimaanishi tu kwamba utaenda utapoteza sijui rankings zile, utaenda kupoteza zile nyota, lakini pia hata ule mvuto wa kibiashara nao pia unaenda kwenda kufanyaje?
Nguo.
Unaenda kwenda kushuka. Baada ya kupoteza hivyo vitu vyote viwili, je, nitaenda kwenda kunufaika na nini? Kwa maana ya pesa, si ndio? Je, nimepata pesa ambayo ya kujitosheleza? Kwa hiyo mimi naamini value cha kwanza unaanza kuitengeneza wewe mwenyewe, na ndio maana tulikuwa tunaona pia hata clip ya Engineer Hersi baada ya kuwa na wachezaji wapya ambao wamewasajili hapa Young Africans, alikuwa anawaambia kwamba huu uwanja wa Avic ambao wenyewe mnauona sio tu ni uwanja wa kuja jioni mnafanya mazoezi saa 1:30, baada hapo
Ondoka.
unaondoka.
mnaondoka, si ndio? Huu ni uwanja ambao wenyewe anytime mkiwa mnajisikia kuja kufanya mazoezi, njooni mfanye mazoezi.
Naruhusiwa.
Kuna program za mwalimu, lakini kuna program kama mchezaji lazima nawe uwe nazo.
Utakujiwekea.
Yes, kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwenda kujiongeza. Kwa hiyo hata katika hili swala naamini kuna hiyo nishati ambayo tunaoiona kwenye upande wa timu yetu ya taifa, kwa sababu ukiangalia mfano kama baadhi ya vijana Dickson Job wametokea kwenye hizo timu, si ndio?
Kibabage, Kibwana.
Kibabage nadhani platform waliipata zaidi. Of course walikuwa wanacheza Mtibwa, si ndio? Lakini platform walikuja kuipata zaidi kwenye ile Serengeti Boys kama tunaikumbuka ya mwaka 2019.
Na uzuri pia hawakuachwa.
Hawakuachwa, si ndio? Walifanya vizuri pale na kila mmoja aliwaona. Baada ya hapo walikuja wakafanyaje? Wakaja wakasajiliwa, lakini haikuishia tena kizazi hicho, kilikuja tena kizazi cha kina Ramadhani Kabwili ambao na yenyewe pia walifanya yes, kina Mkomola naye Kevin John kwa sababu tunavyozungumza yuko mataifa ya Ulaya.
Kina Yohana Mkomola, kina Kevin John.
Anasakata.
Yohana Mkomola alipita pia Young Africans kwa kipindi fulani ambacho hakudumu sana, baada ya hapo akaenda nje. Kwa hiyo unaona hiyo hicho ambacho TFF wamekuwa wanakipigania kuhakikisha kwamba kwenye ile list ya wachezaji wa timu B, kwa maana wachezaji 25 ambao wamekuwa wanasajiliwa na hivi vilabu, wao wanapata hiyo nafasi, kwa maana kwamba wachezaji wawili wanatakiwa kuweza kukaa kwenye benchi la ufundi, kwa maana
Na sio kukaa tu, kupata nafasi pia.
Nafasi.
na kupata nafasi. Wamezungumza vizuri kwamba watakuwa wanaangalia baada ya msimu, kama kwenye matumizi yenu hamkuwa mnawatumia, kuna adhabu ambayo ipo ambao wamekubaliana nayo, si ndio? Mimi naamini ni jambo zuri kwa sababu tunaenda kwenda kuwatengenezea hiyo confidence, especially kuelekea kwenye upande wa AFCON ya mwakani.
Sawa, Rais pia alizungumza mengi. Moja ya vitu ambavyo mimi binafsi vimenivutia ni kuwepo kwa video support uwanjani kwa msimu ujao. Yaani VAR zinaendelea kufanyiwa mazoezi, labda msimu huu ukiisha ujao tunaweza tukaitumia VAR.
Yes.
Lakini kuwepo kwa video support ambayo itakuwa ina support baadhi ya matukio yale tata ambayo yanatokea uwanjani.
Yeah.
Sasa Rais pia alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na kuwepo kwa video support kwa msimu wa 2026-27. Tumsikize kwa uchache sana alafu tutarejea hapa.
Pia tunaweza, lakini pia video support inatoa nafasi kwa wahusika, timu zilizoko uwanjani kuomba kufanya review. Ukiondoa VAR, either ni referee au watu walioko VAR room, lakini VS video support, football video support inampa room, wanasema kocha kuomba kwamba tukio fulani lirudiwe. Wachezaji ndani mle wakiona wanamshtua nani kocha wao, kutakuwa na ishara. Tutafanya na mafunzo pia makocha jinsi ya kufanya. Watapeana ishara, watamuomba force official, force official anamwambia referee, ni lazima referee asikilize, aende akaangalie. Kila mechi watapewa sloti 4. Akiomba sloti ya kwanza, referee akikubali, bado atabaki na sloti 4. Lakini referee akikataa, akaenda pale akireview tukio lile, akiona sio kweli, sloti imepotea, atabaki na 3. Sijui mnanielewa? Hazijawekwa nyingi sana, zikiwekwa nyingi sana tena itakuwa vurugu, kila saa watu wataomba tu. Kwa hiyo hizo zimewekwa at least minimum. Lakini ya kwetu tumekwenda mbele zaidi, tumeweka wanaita visual offside line, tumeiweka na ile system inapiga na mstari kwenye review pale, itaonekana kwamba hii ilikuwa offside, sio offside. Tunakwenda. Kwa hiyo angalau kwa hayo machache, mengine nitakapouliza kama kuna ambalo, lakini naona haya ilikuwa ni muhimu ya kuongea, mengine tutaendelea kuambizana.
Mambo hayo, mambo ya video support VS, kuna VAR alafu kuna VS. Tusichanganye mambo hapo.
Yes.
VAR alafu sisi tunaenda kuitumia VS, video support.
Yeah.
Muksini, kuna namna mimi nimewaza zaidi dabi ya Kariakoo ambao tulikuwa tunalazimika kuita waamuzi kutoka taifa jingine ili tu kuepusha zile maneno maneno baada ya dabi ya Kariakoo. Mpaka hapa ina maana hakuna haja tena kwa sababu sisi tuna VS ambayo itamsaidia mwamuzi.
Unajua waamuzi of course, lakini kumbuka ni mfumo ambao kwanza tunaanza kuutumia. Kwa tunahitaji pia maarifa zaidi kwa namna ambavyo watu wanapaswa kuutumia. Of course kwa mara ya kwanza ulikuwa mwaka 2021. Kumradhi. Mara ya kwanza ulitumika mwaka 2021 katika kombe la dunia la FIFA kule Lithuania, la futsal. Na nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu zaidi, lakini utofauti wake huu na hii na VAR ni kwamba hii inamhitaji zaidi mwamuzi kufanya maamuzi huku akimsubiri kocha kuomba review ya tukio ambalo hana uhakika nalo. Na hapa ndipo ambapo wanasema sio dabi tu, kwa sababu ukiangalia kitu ambacho kinakwenda kuboreshwa, namna ambavyo mechi nyingi hata hizi ambazo zinakutanisha madaraja ya kati, kuna matukio mengi tata ambayo yanatokea, na bahati mbaya ni timu ambazo hatuzizungumzi sana midomoni mwetu, na ndio maana hatuoni athari ambayo zinakutana nazo. Yani tuseme kama yani Simba na Yanga tumezipa sana kipaumbele kwa sababu ndio timu ambazo ukifanya kosa moja ndio hilo litakuja litabadilisha upepo.
Tumezipa mgongo.
Mfano leo tunazungumzia kauli ya wakati wa alama 5.
Young Africans imefanya mara mbili, ndio matukio ambayo yameonekana zaidi, lakini huko pia kuna timu baadhi zimeshafanya matukio kama hayo kuingia kwenye vyumba, lakini ilichukuliwa kama ni imani za kishirikina na nini hivyo. Kwa hiyo binafsi naamini kuna namna itakwenda kuboresha. Achana tu na Simba na Yanga, manake hata timu ndogo zinapata nafasi, na uzuri president ameweka wazi hii haitakuwa tu, kwani kwa zaidi ya mechi zote asilimia kubwa itakwenda kutumika. Sasa hapa ni na jana kama nitakuwa nakumbuka vizuri, aliweka wazi kwamba mwamuzi manake kocha ama atakayekuwa na ile slot ambayo amepewa akiomba review, kama tukio sio sahihi utapokonywa Slot moja, Zinakuwa nne automatically, unaona?
Slot moja. Zinakuwa nne. Kwa hiyo kitoka moja zinabaki tatu.
Zinabaki tatu. Kwa hiyo ukiomba tena zinazidi kupungua.
Mwisho utajikuta haipo kabisa.
Maanake mwisho wa siku unaonekana wewe hauna uhakika na hilo na vile ambavyo mwamuzi, yani tuseme una uhakika na kile ambacho kinaendelea kwenye pitch.
Sehemu pengine ambayo haitapungua slot yako ni pale mwamuzi atakapohisi kama hakuna utata.
Atakapohisi kwamba Hakuna utata.
Yani kama kuna utata labda.
Yes.
Ndiye ndo anaweza akaenda akafanyaje?
Akaangalia.
Yes, lakini ni jukumu la wachezaji, benchi la ufundi
Yes.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja kwa ajili ya kuenda kumwambia nani mwamuzi.
Na alisema sio mara zote, yani itokee kweli kweli.
Na mimi nadhani ngoja, unasikia Latifa na Juma hapo hapo.
Isiwe tu kidogo unaita video support.
Sidhani kama kwenye benchi la ufundi unajua kuna matukio ambayo automatically wewe mwenyewe unaona kabisa pale nina uhakika asilimia 60 mpaka 65. Na matukio mengi ambayo nakuja kuyaona yatakuja kufanya review sana ni haswa magoli yenye utata ya offside. Haya ndio yatakuwa yanahitaji review sana sana sana.
Tusubiri na tuone uzuri mambo mazuri. Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda ndivyo ambavyo maboresho makubwa zaidi yanatokea.
Sasa mimi na hapa na question moja.
Kidogo sana.
Vipi mwamuzi msaidizi akanyosha kibendera? Manake akishanyoosha manake mwamuzi wakati hapaswi kuendelea na nini? Na mchezo. Manake atakuwa kusimamisha, kumsikiliza kama ni offside au kama kuna tukio limetokea. Alafu kumbe tukija ku review timu imekosa advantage ya kupata goal au advantage ya hilo tukio.
Hapo napo pazito. Hapo.
Au tuache kwanza watu wakafunge kama ambavyo watu wamekuwa wakitumia kwenye matukio ambayo hawana hakika nayo. Tumeona wenzetu la kwenye video assistance referees wanaacha tukio, baada ya hapo kama unaona goli na watatu ndio kufanya review, sio goli, watu wanarudisha, tunaanza, lakini hujamnyima mtu haki yake. Sasa vipi kwenye hii?
Mimi nadhani tumwachie mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa naye ana nafasi ya kuchangia video support hiyo VS, unaona ni kwa namna gani pia inaweza kusaidia kumaliza yale malalamiko ambayo watu wengi walikuwa wakilalamikia hususan kwa upande ya maamuzi ya waamuzi kupitia YouTube channel.